Sitarajii maeneo ambao wamachinga wamehama vizuri kukarudi tena polepole, na hii mpaka mimi naondoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Narudia, maeneo yaliyohamwa na wamachinga na mama ntilie na babalishe, sitotaka kuona tena wanarudi katika maeneo hayo, kwa sababu kurudi kwao mimi mwenyewe sitoshi, mkuu wa wilaya hatoshi, mkurugenzi hatoshi, na mimi siwezi kukubali. Kuna watu wanaweka katikati, wanaziba barabara, nataka mitaa yote ipitike. Tunapunguza biashara Kariakoo kwa sababu wakati mwingine mtu anaona kwamba hivi nikienda Kariakoo nitatembeaje? Nitafanyaje biashara? Acheni kupanga chini bidhaa, kuziba barabara, hata uingizaji wa magari sasa, hata hayo maduka bidhaa mnaweka, mnaingiza saa ngapi? Kwa hiyo kuwe rahisi kuingia na kutoka, na tusiweke biashara mbele ya mwenye duka. Watu wawe na uwezo wa kufika kwenye duka la mtu, magari yaweze kuingia, watu wapite kufanya shopping wakiwa huru, kuliko ile kwamba hata katikati unakuta mtu kaweka bidhaa hakuna pa kutembelea. Kwa hiyo niseme siku hizi nilizozitoa 12 ambao mwisho tarehe 30, ni matarajio yangu kwamba meza zote katika mwendokasi maeneo ya Msimbazi, Karume na maeneo mengine yote zitakuwa zimetoka na wakapangwe mahali ambapo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wameshapatenga, na huduma zote tutazipeleka. Kwa hiyo sio kwamba nimetoa meza kwa hiyo sasa hivi namwaga chini. Jana niliona kwenye video hujafanya lolote. Zile ziwe wazi, watu wapite. Hata hao wanaotaka kuandamana ambao message zao ni zazo kwamba sisi ni walemavu, tunataka tukifika mjini unatembezwa na basikeli yako, usi unamtembeza kwenye barabara hizo za njia za wapita kwa miguu. Wao kwani hawana haki? Na kwa nini wewe unyang'anye haki ya mwenzako? Kwa hiyo tuheshimu na haki za wengine. Kwa hiyo mimi nitoe wito ninaposema maeneo matano. Kwa hiyo kama ulikuwa una meza umeziba njia wapita kwa miguu, ukaondoa meza, huruhusiwi pia kufanya biashara katika eneo hilo, kwa sababu bado utaendelea kuziba njia za wapita kwa miguu. Kwa hiyo hilo nilitaka niliseme na niliweke vizuri. Serikali tunao mipango ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Ndio maana hata nilipoenda Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi. Serikali tunaumiza kichwa namna gani tutafanya mipango ya muda mrefu kuelekea kwa wale watu unawapeleka wapi. Ndio maana tukaja na hata hii DDC inafanya nini? Maana DDC pale ukienda utakuta tu supu za utumbo eneo, yani pale ilikuwa zamani starehe tu, ndio unaenda pale unakutana na Mlimani City starehe, lakini sasa hamna kitu kinachofanyika. Nimempa challenge mkurugenzi, hebu kaeni mtafakari. Pale tunao uwezo wa kupatengeneza, alafu ikawa ndio sehemu ya kupumulia kuwajaza wafanyabiashara vizuri, wakaingia pale. Hivi karibuni, wakati wowote, Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo ya kukarabati au na kujenga soko la Kariakoo ili wafanyabiashara wengi zaidi waingie. Wakati wote tusubirie tamko hilo la Mheshimiwa Rais. Yote hiyo ni mipango ya serikali. Tunaanza hata kufikiria Kariakoo kuna majumba ya National Housing makubwa, lakini ana wapangaji wachache, kiasi kwamba mkikubaliana mkatengeneza mtaingiza fedha nyingi na wafanyabiashara wengi zaidi, kwa sababu watu wanajua kwamba Kariakoo ndio eneo la kufanyia biashara. Kwa hiyo ndugu zangu wa machinga na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, serikali inatambua mchango mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo, Na ndio maana tupo katika mipango ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, kuhangaika kuona kwamba tunaondokanaje na tatizo hili. Tunaomba ushirikiano kwa kila hatua. Sasa baada ya kueleza kwa ufupi tathmini ya zoezi hili, leo niko na nyinyi watendaji, ninao maelekezo kwenu kama yafuatayo. Kwanza, kama nilivyosema, maeneo yote tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, sasa yako wazi. Mmeona mkuu wa wilaya ametaja IFM, CB, wapi wapi, kweupe Kivukoni, kweupe maeneo yote huko, ukienda Riverside, ukienda huko Masaki, nimeona huko sijui wapi, Tegeta, Bunju, Kigamboni wanafanya hivyo, feri pale nimeona huko Chamazi watu wanagaiwa maeneo, Tazara yote iko wazi, Vingunguti huko kote, airport kuko wazi. Jana wamachinga walisema neno zuri sana, walisema tunamwomba mkuu wa mkoa maeneo hayo ambayo wamachinga wamehama wayalinde, na kanuni za jeshi ukilikamata eneo likalie. Yani sasa kuna eneo umelikomboa, ukishalikomboa maana yake si lazima ulikalie. Ndo kanuni hizo za jeshi kwamba tumekomboa IFM alafu hamna ulinzi, tumekomboa CBE alafu hamna mlinzi, tumekomboa Riverside, tumekomboa Masaki alafu hamna ulinzi. Kwa wale wa machinga walinikumbusha jambo kubwa sana la kiulinzi kwamba kila maeneo yanayopatikana mialinde. Na mimi nawapongeza wa machinga kwa kweli, wanajitambua. Na serikali ishirikishe. Ona sasa tumeazima mawazo ya machinga. Sasa tuyalinde haya maeneo
Kabisa.
Sasa maelekezo yangu, la kwanza, wakurugenzi mlioko hapa chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na mitaa katika mkoa wote wa Dar es Salaam, zoezi lilipofanyika limeacha uchafu. Naelekeza wiki hii moja ni maalumu kusafisha maeneo yote waliohama wamachinga, yote yote kote walikohama wamachinga, maeneo hayo sasa yasafishwe, kwa sababu vibanda vimeshatoka, lakini unaona kabisa hapa kulikuwa na kibanda, bado kuna mbao mbao, kuna ule ni uchafu. Ni jukumu letu sisi, na kule kuna wakandarasi tumewapa kazi, wapeni maelekezo hayo ya maeneo hayo ambayo ndio wamewapa kazi za kusafisha, na kama hayako katika mkataba mtashangaa, si unasafisha eneo fulani, basi kutokee jambo maalum. Natoa wiki moja, maeneo yote waliohama wamachinga yawe safi. Hilo ndo agizo langu la kwanza. Kuanzia kule airport kuko safi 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 kote, maeneo yote yawe safi. Agizo la pili, kila mtendaji wa mtaa, wenye vitu wa mtaa nishaongea nao Kigamboni, walikutana na mtendaji wa kata, mulinde maeneo yenu. Hakuna kibanda kita exist kwenye vacuum, kwenye mtaa, kwenye kata. Wewe ndo kipimo chako, nani kaweka kibanda? Kikiwekwa kibanda, kwanza najua huu utaratibu umeenda kuondosha baadhi ya riziki za watu, najua hilo.
Wale hawakuwa wanajiweka tu pale. Kuna mahali mtu unaambiwa mimi ndo nagawa. Mtu hata hana hati wala nini, anasema utakaa eneo hili. Na wanavijua vibanda vyote. Na wanajua kwamba alikuwa anapokea hela. Kwa wale ambao sio waaminifu. Sasa kipimo kwenu watendaji, kwenye mtaa wako tukikuta kibanda, wewe ni muhusika, kwa sababu amewekaje kibanda kwenye eneo hilo ambao tumeshasema wahame? Yaani leo kwa mfano IFMCB pale kuna mtendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata, nani anaweka kibanda tena? Maana yake umemruhusu. Kwa hiyo moja ya majukumu yako ya kila siku katika mtaa wako ni kutoa taarifa kwa wanao vizia vizia, hakuna hapa kuweka kibanda. Na ukiona kwamba huyo mtu ni mkorofi, toa taarifa kwa DC au kwa mamlaka iliyoko juu yako. Sitarajii maeneo ambao wamachinga wamehama vizuri kukarudi tena polepole, na hii mpaka mimi naondoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Narudia, maeneo yaliyohamwa na wamachinga na mama ntilie na babalishe, sitotaka kuona tena wanarudi katika maeneo hayo, kwa sababu kurudi kwao mimi mwenyewe sitoshi, mkuu wa wilaya hatoshi, mkurugenzi hatoshi, na mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo mkiondoka leo kwamba bwana tumepewa jukumu, ukiamka asubuhi unaenda kwenye ofisi, lazima ujue kwenye mtaa wako kibanda kimewekwa wapi, mwambie akitoe kwenye kata yako. Na najua mtashuka chini mkaelekezane vizuri katika mitaa yote. Agizo la tatu, kila taasisi ya umma, jengo la serikali, chuo, shule, sekondari, shirika lolote lilinde eneo lake. Nitashangaa nikasikia kwamba pale CBE kuna kibanda kimewekwa, lakini amepewa na uongozi wa chuo. Yule mwenye chuo atatusaidia. Nitashangaa nikasikia kwamba IFM tena, ambapo napajua vizuri, kuna IFM so pale ukumbi wa sehemu ya kula pale chini na juu, kwamba kuna mtu karuhusu mtu aanze kupikia wanafunzi. Utatusaidia. Mazingira yabaki vile vile. Wanafunzi najua pale kile chuo nakijua, kuna kantini pale chini na kuna juu. Kukiwa na bumu unaenda kula juu, ukiwa hali yako sio nzuri unakula pale chini. Yani useme pale sijui uhasibu, vibanda vimetolewa, alafu mkuu wa shule wa chuo pale aruhusu watu wajenge vibanda? Hapana. Au una nyumba gorofa lako hapa, halafu tunawakuta wale wanaoweka biashara mbele ya nyumba pale na kuzuia njia, wewe ndio tutadili na wewe. Kwa hiyo kila taasisi ilinde, na maagizo haya yote nayotoa yatakuja kwa maandishi, ili mtendaji wa mtaa atakuwa na haya. Mkuu wa mkoa, mimi ni mtendaji wa mtaa, maelekezo ya mkuu wa mkoa hapa niko CB, kwa nini kitu hiki kinatokea? Mtendaji una karatasi, toa hii kitu. Hakuna. Lazima maeneo haya yabaki hivi. Tukishajisahau itaanza polepole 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 polepole. Jana nilipita CB, nilienda tu nikasimama, nikakuta yule ambaye amehama pale aliyekuwa anauza soda ameamua kutoa sample kwamba wale wateja wangu waliokuwa wanakuja kwangu, mimi nilienda nikamwambia huyu anayeuza maji yuko wapi? Anauza soda? Anasema yuko ndani.
Kwa hiyo nikitaka mzigo hapa anasema utaupata. Kwa hiyo hata ile sample staki, kwa sababu mwisho yote ataanza kutoa sample, sample, liji sample, alafu kibanda hakuna, mtaa ule ubaki vile vile. Ukiambiwa niko akiba bwana hapa, kweli naenda kupandia akiba kweli, ndio tulivyojua akiba sisi.
Kabisa.
Kwa hiyo nitatoa maelekezo hayo. La nne ni kwa wafanyabiashara wenyewe kwamba baada ya zoezi hili msirudi maeneo yote, msirudi. Nimeona wamejiongeza airport kule, unakuja mpaka Mfugale. Nimeona yani kwamba kulikuwa na vibanda, sasa wameamua kuwa na meza fupi na kuwawekea wateja wao, wanaendelea kupika. Ni sawa sawa tu unakuwa na kibanda.
Kabisa.
Hayo ni maeneo ya road reserve. TANROADS, TARURA. TANROADS kwa wapi?
Nasimamia
Ni maeneo yenu, boresheni. Halafu nawaambia msirudi kwa sababu sheria zipo. Sema hii serikali inawapenda. Hivi unajua kwamba ukimzuia mtu mwenda kwa miguu asipite, umepanga biashara au ukafanya biashara kwenye road reserve, faini yake ni shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Hii hapa sheria namba 13 ya barabara ya mwaka 2007 na kanuni zake za 2009 na 2016. Kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza kinasema, in any manner prevent any person or vehicle for passing along any public road. H, obstruct free passage on a public road by exposing goods. Ya nani inasema obstruct safe passage, kwa maana unajicommit an offense na utakuwa umetenda kosa na faini yake ni shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka.
mmoja.
Serikali ina huruma sana, ndio maana tukasema tutawafunga watu wengi. Twendeni na elimu waelewe. Kwa hiyo nyie wote kuanzia huko airport sasa mmebuni biashara kwamba bwana sisi hapa tulikuwa na vibanda, sasa hivi tunaweka mitumba tu, anaweka kamba hivi. Kwa hiyo vile vile tu unatoka hivi unakuta mitumba barabarani hivi wanauza, mwingine mama ntilie kwenye road reserve. Ndo nimesema yote hiyo ni kufanya biashara katika maeneo yaliyo katazwa. Watendaji, mtendaji wa kata ya Vingunguti, Kipawa na mitaa yenu, Buguruni, mpo hapa, simameni. Mkiondoka hapa kesho mnakaa na wale wote wale wanaofanya kwenye ile eneo, sawa? Mnawaeleza hapa sio tu mmevunja wenyewe vibanda, kaeni, ni kwamba msiendelee kufanya biashara. Nani huyo anayeongea huko tena? Nani mwenye kikao?
Samahani bosi, sio ni mimi ninayeongea kwa sababu nimenyosha mkono, wenzangu wananiuliza kwa nini umenyosha mkono.
Aha.
Nitaka nitoe tu taarifa.
Kuwa
Wale wanaorudi inaonekana ni kata ya Vingunguti, lakini ni kata ya Minazi Mirefu.
Haya.
Kiwalani.
Haya basi sawa.
Kiwalani anahusika.
Sasa ukiwa wa Kiwalani, hata mkurugenzi yupo hapo?
Yupo na mtendaji huyu
Mtendaji wa Kiwalani yupo?
Minazi Mirefu.
Minazi Mirefu. Wanarudi watu wako. Pale Pepsi nimewaambia, Pepsi wenyewe nao nimewaambia bwana, na nyie mbona sasa mko kwenye road reserve, mabanda yenu hayo. Nafikiri leo wameondoa. Wameondoa
Sijapita ila walisema wanaondoa.
Kwa hiyo usimamie huku na huku. Kwa hiyo wale ni kuwaeleza kwamba mmefanya kazi nzuri ya kutoa vibanda vyenu, Lakini bado ndo katazo hilo la kufanya biashara katika maeneo ya road
Reserve.
Hivyo hivyo na FM kote mwakaeleweshe. Huyu hapa nani amejiongeza, huyu mkurugenzi wa bandari. Yeye baada ya wale wameondoka akapeleka askari wake wale kwa siku mbili tatu, kwa naona hali imeendelea kuwa safi. Kwa hiyo maeneo yote waliohama tusimamie. Na hao watu mtakapoongea nao muwe na solution moja kwa moja, waambieni wenzenu wako Gilagira, wenzenu wako hapa, twendeni kule. Tusikariri kwamba kupika ni barabarani. Lazima tubadilishe pia hilo kwamba mimi ili nipate wateja kupika ni
Barabarani.
China ina watu zaidi ya mabilioni, haya hayapo, na sisi tuna si nchi inayokuwa. Lazima tujifunze huko kwa wenzetu walioendelea, hawaja na tatizo hili, lakini tumeliwahi. Kwa hiyo mkakae nao muwaeleze. Na uzuri zoezi limefanyika vizuri. Kwa hiyo TARURA kama nilivyosema, mwende mkalisimamie hilo maeneo yenu yote. Na nyinyi TARURA, kuna watu wanakuambia mimi nilipewa vibali na TARURA. Sasa ukipewa vibali na TARURA, kuna sheria ya kukupa na kuna sheria ya kukuondoa. Sheria yao namba 29 hiyo ya sheria ya barabara ya nani ya namba 13 kifungu cha 29 kinasema unaweza ukapewa kibali na mamlaka hiyo hiyo ina uwezo wa kufuta kibali, na kibali hicho huwa ni cha muda mfupi. Kwa hiyo mwambie tu wale mlio hapa vibali kwamba bwana, sheria yetu iko wazi. Kwa hiyo tunakupa, lakini tunao mamlaka pia ya kukunyang'anya, lakini wakati tunakupa tulikuambia kwamba usitengeneze permanent structure, lakini pia ni wakati wote unaweza ukaondoka, na ndio maana alikubaliana na hayo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kutakuwepo na usimamizi wa sheria. Sasa nimewasomea hiyo sheria ya barabara, lakini pia kuna mahakama ya jiji hapa.
Sheria za halmashauri.
Sheria za halmashauri zipo. Hatukutaka tu kuanza kusimamia, ndio maana tumekuja na elimu. Lakini kwa wale watakaotaka kurudi sasa, tutabidi tusimamie sheria. Kwamba umeenda umepanga, umekuja umekamatwa kwa jiji kule, adhabu huwa ni shilingi ngapi? Maana mahakama ile huwa inahukumu siku hiyo hiyo, si ndio?
200,000.
Sasa we kwa nini uhukumiwe 200,000? Ni kutuelewa tu, hii elimu tunayoitoa ya bure, mmetoa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo ni kwenda tu kwamba, kwa hiyo hata nikikuta pale Msimbazi bado umeweka meza, sheria inasema kitendo chochote cha kuzuia gari kupita au kuzuia watu kupita vizuri, faini yake ni 300,000 au kifungo kisichozidi mwaka.
Moja.
Sasa kwa nini tufike huko? Kwa hiyo wanielewe tu. Kwa hiyo kumbe lile zoezi la wamachinga walilokuwa wanalifanya jana viongozi ilikuwa ni sahihi na ni msaada kwao, lakini baada ya kuhama, ili tusirudi tena, tutabidi tusimamie sheria. Sasa mwisho, maelekezo yangu ya mwisho ni kwamba kufika tarehe 30 mwezi huu, ni matumaini yangu kwamba yani kwa Dar es Salaam nzima mpaka tarehe 30 sitoona kibanda chochote kwenye road reserve. Yani nitoke hapa mpaka naingia Kibaha, kulia kushoto, kwenye road reserve hakuna kibanda. Natoka hapa napita Bunju, njia panda Mabwepande, mpaka nataka kwenda mpaka wa Bagamoyo, kulia kushoto hamna kibanda kwenye road reserve. Maeneo yote ndani ya Dar es Salaam katika hizo barabara kwa maana ya road reserve, kufika tarehe 30 ni matumaini yangu mtakuwa mmetuelewa, na kwa sababu niliongeza siku, tufanye kazi na tuvitoe sisi wenyewe, sio nyewe watendaji, na wahamasisha wavitoe wenyewe kama ambavyo wanafanya.
Na wakati mwingine ili zoezi mkilifanya nyinyi wenyewe vizuri, unakuwa unajua nimetoa vitu vyangu hivi hapa. Maana hata vibaka sasa na wenyewe wanafanya zoezi hilo usiku, wanaanza kuiba vibanda na kuviuza kwa watu maeneo wanakohamia. Hizo kesi zimeanza, watu kuibiana vibanda usiku. Hata leo kuna mtu alinitumia message Masaki, wameibiana vibanda. Sasa sio kitu kizuri. We kibanda si cha kwako, hama mchana. Usiku sasa hivi kuna watu wanaona ni dili, wana kwamba bwana wewe umehamia Kigilagila, sisi tutakuletea kibanda kabisa. Kwa anakiiba, anaiba Masaki, anaiba Mwenge, anaiba wapi, anapeleka kibanda kama mara vingine vinabebwa kabisa na vikirikuu hivi matolori wanapeleka.
Kilivyo.
Kwa hiyo tuwe macho.